Namna ya kubadilisha Instagram ya kawaida kwenda kuwa Instagram ya kibiashara. Hello, mambo vipi? Naitwa Mr. Nicolaus na ni mwanzilishi wa kampuni ya Dream Technology, kampuni ambayo inawasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo kuweza kukuza biashara yao na kunasa wateja wengi zaidi kupitia mtandao wa Instagram na Facebook. Kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi kwenye mafunzo haya, basi tunakaribisha sana. Lengo letu ni kukushika mkono na tunahakikisha unafikia ndoto zako zinakamilika katika biashara ya mtandao. Twende kwenye darasani moja kwa moja. Leo ni changamoto mojawapo ambayo naenda kuitatua. Niliulizwa na mmoja kati ya mwanafunzi wangu kwamba anawezaje kupata hii Instagram ya kibiashara, maana siku zote nimekuwa nikizungumza juu ya hii Instagram ya kibiashara. Sasa watu hawajui namna gani ya huwa wanadhani kwamba Instagram ya kibiashara inajitegemea, lakini Instagram yako unaitumia unaweza kuibadilisha kuwa ya kibiashara. Sasa tutaenda kufundisha hatua kwa hatua namna ya kubadilisha akaunti ya Instagram kutoka akaunti ya kawaida na kuipeleka kwenye akaunti ya kibiashara. Tutaenda kwenye akaunti yetu ya Instagram, login kawaida. Hii ndo Instagram account ambayo leo hii ni Instagram ya kawaida ambayo kama unavyoiona ni ya kawaida kabisa. Haina mambo mengi. Sasa na hauwezi kufanya matangazo yoyote. Sasa tutaenda kuibadilisha akaunti hii kwenda kwenye Instagram ya kibiashara ambapo utaweza kufanya matangazo ya kulipia, na nimeelezea pia faida za, kuna video nilitoa na nikaelezea faida za kuwa na Instagram ya kibiashara. Tutaenda kwenye sehemu ya menu. Ngoja nikuonyeshe. Tutaenda hapa, tutaenda sehemu hii hapa niliyotia nafasi. Baada ya kubonyeza hapo, tutakuja sehemu iliyoandikwa setting, sehemu ya chini, kwa chini kabisa hapa kuna sehemu imeandikwa setting. Baada ya kuja kwenye setting, utakuja sehemu imeandika account. Utaangalia sehemu ambayo imeandika account, ambayo kwa hapa ni hii hapa, hii hapa. Baada ya hapo utabonyeza sehemu utashuka kwa chini, utaona sehemu imeandikwa switch to professional account. Option ya mwisho kabisa imeandika switch to professional account. Tutaibonyeza sehemu hiyo, na hapa Instagram wanatoa aina mbili za biashara za akaunti za kibiashara. Akaunti ya kwanza ni ya creator na akaunti ya pili ni ya business. Sitaongelea sana kuhusu hivi, lakini sisi moja kwa moja tutaenda, nitakupa kwa utambulisho tu. Creator ni ya mtu binafsi ambaye labda ni influencer, mjasiriamali ambaye ni mzungumzaji ama kwa haraka haraka na public figure, artist na vitu vingine, lakini kwa business ni kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo si lengo letu ni kwa biashara. Tutabonyeza kwenye biashara next. Itatuletea hapo tools kwamba your business profile, your get insight and get promotion. Tutabonyeza continue. Tutachagua category ya biashara yetu. Unaweza ukachagua kwa hii hapa nitatumia ni web design, website design. Kwa ukiandika tunaweza ukapata suggestion hapa. Utaona kama hapa imekuja, ukiandika website design imekuja. Tutabonyeza web design na tutabonyeza, utachagua kategoria yako na utaselect kama ni clothes, utaandika clothes na utaselect hapo, itakuja. Hapa imekuja imetuomba kuweka contact information zetu, namba za simu kama unavyoona. Nita change, nitaweka namba ya simu hapa 0758668707. Address nitaweka ni Tabata, address yangu Town nitaweka Dar es Salaam. Dar es Salaam Tanzania. Zip code nitaweka zip code ya Dar es Salaam. Tuta save. Email nitaacha hivi hivi kama ilivyo. Kama una email unaweza ukarekebisha hapo na tutabonyeza next. Baada ya kubonyeza next, ita search, itatuletea choose page na inaweza connect na account yako ya Facebook ili uweze kufanya kulipia. Kwa utabonyeza hapo kama una page ya Facebook unaweza ukaconnect, lakini kama hauna sio shida, unaweza ukaendelea na ukaja ukaconnect siku nyingine. Kwa hapa sio lazima sana, au kama unayo unaweza ukaconnect. Yeah, si tutaiacha kama ilivyo, hatuta connect. Tutakuja kwa ya get go to profile. Kwa kama unavyoona probably profile yetu imebadilika kama unavyoona hapa. Baada ya name kwa chini kuna sehemu imeandika graphic website design. Hapa utaona imeandika web designer. Kwa utaona kuna sehemu pia imeongezeka hii hapa promotion ya kwa ndo kama hivyo. Na pia kitu kingine unaweza kwa mfano uki open post yetu hapa kwa chini utaona vitu hivi hapa viwili. Cha kwanza utaona kuna hii view insight, kitu cha pili utaona hii hapa promote. Ukibonyeza view insight hapa ni sehemu utakaweza kuona interaction za post yako. Kwa mfano unaweza kuangalia hapa watu walio like post yako na vitu vingine kama hivyo. Nikushukuru sana kwa kuangalia video hii mpaka mwisho, naamini imekusaidia au imekupa kitu ambacho hukuwa nacho mwanzo. Ila kama umeona video hii ni nzuri, basi unaweza ukasubscribe, pia unaweza ukashare video hii kwa watu wanaotaka wapate elimu hii. Pia unaweza ukawatag rafiki zako na watu ambao unahisi wanahitaji kupata elimu hii. Pia tunaweza ukajiunga na huduma ya mafunzo yetu ya online ya jinsi ya kunasa wateja kupitia mtandao wa internet. Ya darasa hili ni la bure kabisa, linaendeshwa kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga, link nimeweka hapo chini, unabonyeza utajiunga moja kwa moja bure kabisa. Asante sana.